Songeni nyuma tupate kitu. Kwa chache tunang'ang'ana tena.
Hongera sana brother, nashukuru sana kuja kutuunga mkono jamaa, jambo letu. Haya basi, mimi nadhani naweza ataongea nao. Njooni muongee naye na mimi nitaongea mambo ambaye timu yake ya Jua Kali imekuja kutoa misaada hapa.
Video.
Kwa hiyo niliwa Lamata nilipigia nikasema basi tutakuja kusupport, na nimeona na mimi changamoto ambazo Ocean Road wanazo. Kwa hiyo kwanza Jumatano tumeshaomba kibali, siku ya Valentine tutakuja hapa kula nao chakula wagonjwa, kuwaletea zawadi mbili tatu, na naomba na nyinyi mje kutunga mkono. Wapenda nao ni pamoja na wagonjwa, wagonjwa inabidi tuwafariji, lakini namuona mdogo wangu hapa Hamo, naye nitamuomba anisindikize Jumatano mzee, kama utakuwepo mjini, tuje kula chakula cha mchana na wagonjwa hawa.
Ndio brother.
Wanahitaji sana faraja. Katika watu wanaohitaji faraja, katika watu wanaohitaji support ni wagonjwa. Alafu ugonjwa unajua hauna mmoja. Unaweza ukaniona leo mimi mzima, ukamuona Hamo hapa mzima, ukajiona wewe mzima, kesho na kesho kutwa ukawa hapa. Kwa hiyo lazima kitu kikubwa tunachohitaji ni support yetu.
Safi. Nimefurahi kukuona na Harmonize. Wengi wamekuwa wamuone Harmonize kwenye matukio yako wakajua labda wewe na Harmonize hamna ukaribu huo.
Ah, that's my brother.
Huyu mdogo wangu sana. Yaani mdogo wangu sana, kutoonekana au kuonekana haijalishi, lakini mimi naye haijawahi kukwazana.
Ndio.
Haijawahi hata kwa bahati mbaya, yani hata ile kwani na yeye, kwa sababu sisi ni ndugu, unajua wote tuko katika nchi yetu, wote sio Tanzania, tunapendana, tunacharurana na mdogo wangu na namsupport.
Na haitakuja kutokea inshallah brother.
Yeye anajua na mimi ananisupport.
Day one, day one.
Yes, toka day one.
Sasa Brother Haji, unahisi kwa nini watu walikuwa wanadhani nyinyi wawili mlikuwa mko na utofauti?
Kwa sababu mimi rafiki yangu Diamond, kwa hiyo wakati mwingine ndio hiyo sababu, lakini hatuna ugomvi wote mimi na huyu. Kwa sababu hata na huyu akikutana na Diamond sio kwamba haongei.
Asa wewe Diamond rafiki yako, mimi ni kaka yangu.
Wewe huyu kaka yake.
My brother.
Kwa hiyo sisi wote
Harmonize, Harmonize.
Ah, mimi sija kufanya interview bwana.
Okay. Sawa. Hey, ulikuwa unamalizaje kwenye hili kwa kuliweka sawa kwa wote ambao walikuwa na fikra tofauti, na leo bahati nzuri tumewaona mko pamoja hapa na umemuomba Jumatano aje akusapoti kwenye kutoa kitu.
Tunahubiri upendo tu.
Sisi tunahubiri.
Wasiamini kile wanachokiona kwenye social media. Sisi ni watu ambao tunajitambua, watu wazima. That's why we're here to support our sister Lamata. Ah, sikuja kufanya interview bwana.
Ngoja basi, ngoja.
Akati anavaa, tuendelee kwako aje malizia.
Kwa hiyo hakuna. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Hasa nyinyi vijana. Yaani rithini marafiki wa marafiki zenu.
Sure.
Rithini marafiki wa marafiki zenu.
Marafiki wa marafiki zetu.
Kwa sababu kuna mtu mimi nikawa naelewana naye, rafiki yangu aelewane naye. Haijalishi yule lazima awe adui yake. Kwa hiyo that's it. Mimi
Kwa ina.